ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Tufail ibn Amr ad-Dawsi akaja akaambiwa yale maneno mpaka akaingia hofu, akajitahidi kumwepuka Mtume sallallahu alaihi wasallam asimsikie asema nini. Lakini mara akaswadifu Mtume yuko kwenye Kaaba yuwaswali, akasikia yale maneno ya Qur'ani akamwathiri, sababu wale walikuwa ni Waarabu khulas, wakielewa Qur'ani kisawasawa, sio kina sisi, yani za kusoma Qur'ani yote na moyo hata hutingishiki, yani uko vile vile kawaida tu. Utapata wale wa ruqya, mtu yosoma Bakara mara tatu mpaka mtu koya mtoka na jini jini hata kidole hajatingisha, hapandi jini. Subhanallah. Akamwona Mtume sallallahu alayhi wasallam asoma Qur'ani ikamwathiri, akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, jamaa zako wameniambia kadha na kadha na kadha, na ilikuwa nimejitahidi nisikusikize, lakini aballahu illa an yusmi'ani, Allah hakutaka isipokuwa nikusikie. Akamzungumzisha kuhusu Uislamu. Tufail ibn Amr ad-Dawsi akaslimu, akamwambia, ya Rasulullah, basi nijalie niwe na alama nikienda kwa watu wangu, kwa sababu wale madausi nao pia wana inadi inadi, hawakubali rahisi rahisi. Niombee dua nikienda niwe na kama alama ya kuonesha kwamba kweli mimi natoka kwa mtume wa Allah. Wadaa lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yaj'ala lahu aya. Allah akamwombea dua, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua kwa Allah amjalie awe na alama fulani. Fa aslam faja'ala Allah fi wajhihi nura, Allah akamjalia kwenye uso wake nur. Nur yani mwangaza, ile ambayo kama kwenye giza yuweza kuona kama tochi, mwangaza kwenye uso wake. Tufail ibn Amr akamwambia, ya Rasulullah, akhsha an yaqulu hadhihi muthla, naogopa wale jamaa sije nikarudi wakasema huyu jamaa mpatikana na adhabu huko alipotoka, ni ugonjwa hii, naogopa hii kwenye uso wangu. Fadaa lahu, Mtume akaomba tena, fasara nuru fi sautihi, ile nuru ikaenda kwenye fimbo yake, ikawa fimbo ya Tufail ibn Amr ni kama tochi kwenye giza, yang'arisha njia mzima, tochi ya kisawasawa, nur. Ndio maana akaitwa Dhin Nur, huwa al-ma'ruf bi Dhin Nur, aitwa Dhin Nur kwa ajili ya tukio hili. Wadaa at-Tufail qaumahu ila Allah fa aslama ba'dhum, akafanya da'wa kwa Daus hawa, wakaslimu baadhi yao, wengine wakawa wamekataa wingi. Kaja kwa Mtume, bwana wale jamaa hawaelewi, hebu waangamize, ombe dua Allah waangamize tu. Lakini nawafanyia da'wa hawasikii. Na hapa pia tupata mafunzo ya dai afawe na subra, afawe na subra. Si lazima kwamba ukifanya dawa miaka miwili mitatu minne mitano basi watu wakusikize, la, si muhimu. Muhimu ni kufikisha. Watu wakisikiza hawakusikiza, hiyo si jukumu lako. Wama alaika illa albalagh, wafikisha tu. Kadiria keti miaka 50 wafanya dawa, usikizwe na mtu mmoja tu, hiyo ni khairi kwako. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humri an-na'am. Yani lengo si watu kukuridhia, lengo ni kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akaombea, angalia subra Mtume sallallahu alaihi wasallam na rahma yake, ambia waombee maangamivu hawa Daus. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua mikono yake, watu wakasema halaka Daus, kwisha jamaa. Mtume ameinua mikono, hawa shangamia. Mtume akasema Allahumma hdi Dausan wa'ti bihim, e Mola uongoze hawa Daus kisha uwalete kwenye Uislamu.